Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado timu Tanasha wanaonekana kumshambulia sana Mwijaku bwana.
Kweli.
Kutokana na Mwijaku kuonekana kumdhalilisha Tanasha na kusema kwamba eti Tanasha kuja Tanzania alikuja tu kutumika na hakuambulia chochote.
Kweli.
Kwamba hakuna faida yoyote ambayo alipata tofauti na kutumiwa na Diamond Platnumz kwenye kiki zake na nini na vitu kama vile, au sio?
Sure.
Sasa kitu ambacho timu Tanasha wamekuja kupatiwa nguvu zaidi ni baada ya Tanasha kumjibu Mwijaku na kumwambia kwamba kwa kweli nafurahisha sana kuona mtu ambaye hujawahi hata kuwa na namba yake anakuja na kusema eti waga anaongea na wewe kila siku kupitia sijui WhatsApp. Akasema da, binadamu kwa kweli wanafurahisha sana.
Binadamu bana.
Unaona, kwa hiyo kitendo cha Tanasha kusema hivi kinaonyesha kabisa kwamba yeye bwana hawasilianagi na nani?
Na Mwijaku.
Na Mwijaku, bali Mwijaku aliamua tu kuzungumza hivyo.
Yep.
Kwa hiyo unajua hata kipindi kile cha mtoto
Mtoto NJ.
NJ kwenye kale ka ugomvi kale kwamba mtoto amefanana na Mwijaku na nini na vitu kama vile, Mwijaku akawa anasema yule mtoto ni wangu.
Yeah.
So kumbuka alikuwa anaongeaga anasema mimi tunaongea sana Tanasha.
Tunaongea sana.
Unamwambia Tanasha tulia tu.
Tulia.
Muda ukifika tutawaambia watu.
Watu watajua.
Watu watajua Tanasha.
No, unaongea naye?
Anasema Tanasha ananiambia mimi nawaambia, anamwambia tulia. Tulia Tanasha.
Nataka ni tulia. Naongea naye sana yule.
Tanasha anasema mimi bwana nimechoka kuficha ficha ukweli nawaambia. Tanasha tulia.
Hapo mshikaji yuko serious. Ninachomfurahia jamani, jamaa kweli ni bongo movie. Anajua kuigiza. Unajua bongo movie hawaga Mwijaku si bongo movie huyu.
Bongo movie. Bongo movie.
Kwa hiyo yani kila anachokifanya pale anaigiza. Yaani yuko serious, ndo anavaa ni uhusika.
Husika.
Kwamba sio tuko serious unapoongea unatoa taarifa fulani kwa serious. Anatania lakini kwamba yupo kazini.
Sasa timu Tanasha bwana wamepost hapa ujumbe ule wa Mwijaku. No, ujumbe wa Tanasha ambao ni jibu kwa Mwijaku na kuja kusema kwamba da, leo ndo nimeamini wanaume kama anasema kwamba wanaume ni kama mabinti tu. Anasema kwamba shobo zote kumbe hata namba alikuwa hana. Anasema ila wabongo wanafiki sana. We hukuona hata Insta live niliingia naye. Ka mshukuru tu Jamali Gaddafi. Yaani pengine usingemuona kabisa Tanasha Donna Oketch. Unaona kaka sentence yako kwamba wewe hata Insta live ukuona niliingia naye.
Kuona. Maneno ya Mwijaku.
Haya maneno ya Mwijaku haya. Kwamba da ila wabongo wanafiki. Eti wewe ukuona hata Insta live nilikuwa naingia naye.
Niliingia naye.
Unabisha mimi sina namba yake.
Kwa maana yake yani ile kuongea vile itafanya watu waamini kweli anaongeaga naye.
Watu waamini, Unaona, so hapa akaja akasema kwamba mshukuru Jamali Gaddafi, pengine usingepata hata nafasi ya kuongea naye.
Ya kuongea naye.
Hata hii kiki isingekuwepo kabisa.
Kweli.
Huyu hapa akasema kwamba da, namchukia sana Mwijaku, mshenzi kabisa. Akasema kwamba anasema kwamba uwe na namba yake, afa akaweka pale wowowo. Yeah, unajua zile. Huyu hapa akasema kwamba leo ndo nimeamini wewe ni mbea. Ka umeonaje hapo? Kwa sababu kwamba akasema Zari Nation, mimi ni mbea wa degree zangu bwana. Hapa naona wambea mashabiki hapa wanaanza kujipa hongera.
Wanaanza Wanajikubali.
Kwa sababu kwamba ila kiukweli kaongea Tanasha kwamba ila ukweli kaongea Tanasha alijishusha sana kwenda kwenye stage, kukatika kiuno kigumu, halafu siku ya pili wanaume anasema kwamba mwanaume anaenda kwenye media na kusema yupo single. Ukweli unauma. She needed to change. Hey.
Ni hatari.
Huyu kwanza huyu anaitwa Tumbili.
Kwa hiyo Tumbili amekuja kuwachanganya. Amekula mendi ya watu, amerudi huku, sasa ngoja niende kwa Tanasha kidogo nasikia kuna kaugomvi kule.
Anaitwa Tumbili.
Ni hatari sana.
Anaitwa Tumbili. Tumbili anasema kwamba kiukweli Tanasha alijishusha sana kwenye stage, kwamba kwenda kwenye stage na kukatika kiuno kigumu, alafu siku ya pili mwanaume anasema yupo single. Kiukweli Tanasha, she need to change. Huyu hapa akasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu, so maybe ameshabadilika, we don't know, just pray hard for her. Huyu Tumbili ni shabiki huyu eti?
Yeah, ni shabiki.
Kwa hiyo inavyoonekana tusuna hata Tanasha Nation hapa naye amemsupport Tumbili.
Ana support. Kwamba,
Kwamba bwana kila kitu kinatokeaga kwa sababu, so huenda labda
Ameshajifunza, amebadilika.
Tanasha alisemaje? Kwenda pale stejini hakuwa amepangwa, hakuambiwa yale ambayo tunaenda kupati.
Hakuambiwa kama tunaenda stejini. Alafu ndo maana hata pale anasema kwamba alikuwa anataka kumwambia Diamond, mbona hukuniambia? Ile watu wasema ni kisi mara ni
Kwamba Tanasha alikuwa anasema mbona hujaniambia? Diamond anageuka anasema weka gere. Tanasha anasema mbona hukuniambia? Diamond anasema weka gere. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa hata Tanasha Nation naye anasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. So maybe ameshabadilika.
kwa maana yake hawakufurahishwa kumbe timu yake.
Hata team Tanasha inavyoonekana.
Okay, sawa sawa.
Si ndio maana hata Tanasha mwenyewe akajitetea akasema jamani, mimi sikuenda pale kwa sababu kwa nani, kwa kutaka, ila nilishtukizwa tu.
Kwa kutaka mimi na tu kwenye party. Kwa hawakupenda. Da.
Unaona? Huyu anasema kwamba I will dear, may God bless her. So anasema kwamba nitamuombea kwa sababu huyu hapa amesema kwamba just pray hard for her. So huyu hapa akasema kwamba I will dear, may God bless her. Kwa sababu kwamba nina swali. We mwanamke analala hoteli utaisije? Kwamba mimi na swali. We mwanamke analala hoteli utahisije hata kama mlikosana? Kwamba utahisije hata kama mlikosana? Hata kama mlikosana. Diamond alijihisi vibaya baada ya kuona Tanasha analala hoteli, ndio maana akasema yupo single.
Kwamba hata kama umekosana mwanamke anaenda kulala hoteli utajihisije wewe?
Kwamba utajihisije? Kwamba mimi na swali, mwanamke analala hoteli utahisije? Hata kama mlikosana, Diamond alijihisi vibaya bwana.
Ndio maana akabidi aseme mimi nipo single.
Mimi nipo single.
Da.
So wenda pia unajua hata aka story pia watu walikuwa wanasema oh, Tanasha bwana unajua baada ya kuonekana hataki kabisa kulala na Diamond, yeye anaenda kulala hotelini na Diamond akawa anambembeleza warudiane, Tanasha anakataa.
Pa moto. Maana inawezekana ni sababu pia.
Sasa mimi siwezi kurudiana na wewe na nini, unajua zile.
Ya kweli.
So Diamond tu ikabidi aende akasema mimi nipo single bwana, unajua.
Sasa hivi nipo single kwa sababu huenda mwanamke niliyekuwa namtaka haeleweki.
Haieleweki.
Basi mimi nipo single. Kwa Tanasha naye baada ya kusikia kwamba amesema yupo single, akasema na mimi acha nitembee na mimi nikawe single nyumbani kwetu. Naye akafika akaulizwa nipo single.
Tanasha naye alipofika kule akasema I'm single.
Kwa maana yote ni single single.
Tanasha anahitaji mwanaume, Diamond naye anahitaji mwanamke.
Nahitaji mwanamke. Wanaume tupo.
Ya, sasa tupo.
Lakini Diamond hatujui kama wanawake atawapata. La na yeye akitafuta wapo.
Alisema sanaye.
Nani? Diamond.
Yule shombe shombe mkali vizuri kuliko wote.
Yule ambaye aliamua kumpiga chini baada ya kusema kwamba atamtesa. Okay, ile labda atarudi.
Huyu mwingine sasa kwamba alilala kwa Diamond, hayo ni maneno tu, anaongea kuzubaisha watu. Anasema kitu cha msingi asirudie kosa ya kutumiwa, kwamba makosa ya kutumiwa kijinga. Anasema she is still very young and beautiful.
Bado mdogo sana na mrembo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.